Wa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazul wa Habari 254, na usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi na vile vile kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nalizamia story ya kijana ambaye anajulikana kama Ian, kijana ambaye alishikwa kwenye video akimshambulia afisa wa polisi maeneo ya Kasarani, alafu baadaye akatiwa mbaroni na maafisa hao hao wa polisi. Ian Njoroge amefikishwa kwenye mahakama ndani ya gatuzi la Nairobi na kusomewa mashtaka yake. Ya kwanza wanasema ni uwizi wa mabavu, kwa maana polisi anadai ya kuwa alipoteza shilingi 50,000 na vilevile simu yake ya mkononi ya Samsung, na vilevile wanasema kuwa alikuwa anakataa kutiwa mbaroni na maafisa wa polisi. Kwa lugha ya Kimombo wanasema kuwa resisting arrest. Halafu ya mwisho ile hali ya kumshambulia afisa wa polisi na vilevile kumjeruhi. Sasa ni mashtaka matatu ambayo yanamkabili kijana Ian Njoroge ambaye alinaswa kwenye kanda la video akimshambulia afisa wa trafiki kule maeneo ya Kasarani. Sasa afisi ya DPP imepewa siku moja kumshikilia Ian Njoroge katika maeneo ya Industrial Area Prison ndiye angalau watengeze nyaraka za affidavit kabla ya kesi kuendelea. Halafu vile vile habari ambazo tumezipokea wakati huu zinasema kuwa anapelekwa katika hospitali ya Kenyatta National Hospital ndiye angalau apate huduma za kimatibabu akiwa pamoja na wazazi wake. Kwa hiyo ni kivumbi na jasho kwa kijana huyu, amefikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka kulingana na kile ambacho alichokifanya siku zilizopita, ambapo wengi wanasema kuwa Ian Njoroge alikosea kumpiga na kumjeruhi afisa wa polisi, na ni afisa ambaye alijeruhiwa na kupelekwa katika hospitali ya Mama Lucy ndiye apate matibabu zaidi. Kwa hiyo ni habari ambazo nazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwa channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ni angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile usisite kututembelea ama kutufuatilia kwenye mitandao mengine ya kijamii kama Habari 254, Bonga Tube, Michael Were Muhusia, Fazul Halid. Shukran jidan, marhaba Habib, tunawapenda zaidi.